Zitakuwa bayana siri.
Alhamdulillah. Inna alhamdulillah alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Shahadatan tunji qailaha ila jannati an-na'im. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du. Ikhwata al-a'izza, ittaqullaha subhanahu wa ta'ala haqqa taqwa. Wa'lamu annakum bayna yaday Allahi subhanahu wa ta'ala mawqufun wa ala a'malikum majziyun wa muhasabun. Yaqulu Rabbul Izzati wal Jalala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinannahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani wa la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ahibai wa ahbaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, ninakuhusieni lakini pia vile vile nakuhusia nafsi yangu katika swala muhimu na adhimu. Swala lenyewe si jingine, ni swala la kumcha lakini na kumtii na kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, maudhuu na anwani ya hutuba yetu ya leo itakuwa ni kama ifuatavyo: Uislamu na mtazamo mzima wa mabadiliko. Jitambue, badilika, acha mazoea. Ndugu Waislamu, Uislamu ni dini ya maendeleo. Uislamu ni dini huru. Uislamu ni dini ya amani na ni dini ya mafanikio. Kwa hivyo, kwa kila mfuasi wa dini hii ambaye ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni lazima kila uchapo, siku, wiki, mwezi, mwaka, ajitathmini yeye mwenyewe katika kupiga kwake hatua za kimaendeleo, kiuchumi, kiafya, kama nchi, kijeshi, wa halu majara, kwa sababu hakuna mafanikio au maendeleo kwa lele mama kukaa bure bure hivi hivi tu bila ya kumtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele kwa kile unachokifanya. Uislamu na mtazamo wa mabadiliko. Jitambue, badilika, acha mazoea. Mabadiliko hayawezi kama tulivyosema kuja katika hali yako, taasisi yako, familia yako, isipokuwa wewe mwenyewe uwe tayari kimabadiliko, kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Ra'd aya nambari 11, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha yale maisha au mfumo wa maisha watu waliokuwa nao mpaka watu wenyewe wawe tayari kubadilika. Na kubadilika kiuchumi ni kwamba ufanye kazi. Mabadiliko ya kielimu kwa maana usome, ufanye kazi. Hii ni ruksa aliyoitangaza Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu chake kitakatifu Qur'an. Wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ewe Nabii Muhammad, waambie watu wako kama wanahitaji kubadilika katika maisha yao wafanye kazi. I'malu, fanyeni kazi. Fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu, mnapofanya kazi Mwenyezi Mungu atatia kheri, atatia baraka katika riziki yenu, kipato chenu, katika taaluma zenu, katika maendeleo yenu, kwa sababu mtakuwa mnafanya kazi, mmechukua ruksa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, Mwenyezi Mungu ataona kazi yenu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama atashuhudia, na waumini pia vile vile wataona na watakuwa mashahidi kwa vile mnavyofanya juhudi katika kutafuta riziki za halali ili mpate mabadiliko kutoka katika umaskini, ufakiri, mwende katika utajiri. Mabadiliko katika nyanja au sekta ya ilmu ni kusoma, ili muweze kutoka katika ujinga wa kiza kinene mwelekee katika mwanga wa ilmu. Kusoma ambapo ndio sera nzima ya Uislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad, yeye mwenyewe aliyoanzwa nayo katika wahi kabla ya kuamrishwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo lolote, aliamrishwa elimu kwanza, akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Khalaqal insana min alaq, amemuumba binadamu kwa pande la damu. Ila akhiri sura wa ila akhiri la. Haya ndiyo mabadiliko ya kutoka kwenye ujinga kwenda katika mwanga wa ilmu. Ndio Mtume Muhammad akasema, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Kutafuta ilmu si jambo la khiari, ndugu Muislamu, ni jambo la lazima. Taka usitake, unatakiwa utafute ilmu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa atafute ilmu, na sisi kama wafuasi wa Nabii Muhammad ni amri hii kwetu tutafute ilmu. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta ilmu ni lazima juu ya kila Muislamu aliyekuwa mwanaume, kusoma ni lazima pia kila Muislamu aliyekuwa mwanamke. Tofauti na leo sisi tunaona swala la ilmu ni swala ambalo wameachiwa watoto wadogo, Na wakifika kwa mfano ilmu ya madrasa darasa la 7, basi hatafuti tena ilmu. Na elimu hapa ieleweke, ni elimu zote, kwa sababu kitabu chetu cha Qur'ani kimejaa kila elimu unayojua wewe na usiyojua. Na ndo hapa tunasema Uislamu haujachelewa. Uislamu, ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha kitu katika Qur'ani chochote unachokijua. Atakayesema Uislamu ni dini iliyochelewa akachelewa yeye, na atakayeona Uislamu ni dini ambayo haina maendeleo, bali pengine Waislamu wenyewe hawataki maendeleo. Allah tabaraka wa taala anautangaza Uislamu kuwa kama watafuata kanuni za mabadiliko na kujitambua, kubadilika, kujitambua, kuacha mazoea, basi dini hii itakuwa ni dini ambayo iko juu kimaendeleo, kimafanikio katika kila sekta kuliko dini zingine zote. Na ushahidi ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia katika Sura An-Nur aya nambari 55, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat, tumewaahidi wale ambao wameamini katika nyinyi. Hii ahadi hawakuwekewa makafiri. Ahadi hii Mwenyezi Mungu ameifunga kwake kwa wale ambao wamemwamini, lakini si kumwamini tu Mwenyezi Mungu, waamilu salihat, na wakatenda amali njema na wakatenda matendo mema. Ahadi hii Mwenyezi Mungu amewaahidi alladhina amanu wa amilu salihati kwa kusema la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim, atawatawalisha, atawapa uongozi, atawafanya kuwa ni makhalifa, viongozi, watawala, kama vile Mwenyezi Mungu alivyowatawalisha wale wa kabla yao. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, lakini wakatenda matendo yaliyokuwa mema. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wala yumakkinannahum dinahum alladhi irtada lahum, na atawamakinishia, atawaimarishia dini yao ambayo Mwenyezi Mungu amewaridhia kwamba dini ya Uislamu ndio dini ya haki. Inna dina inda Allahi lislam, hakika ya dini ambayo ya kweli kikweli kweli kabisa na mfumo wake ndio mfumo sahihi wa maisha ya binadamu ni dini ya Uislamu. Hivyo Mwenyezi Mungu hii ahadi ameiweka kwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakatenda matendo mema kwamba atawamakinishia dini yao, atawaimarishia dini yao ambayo Mwenyezi Mungu amewaridhia. Waraditu lakumul islama dina, na nimewaridhieni kuwa Uislamu ndio dini yenu. Hii dini aliyoturidhia Mwenyezi Mungu, kama sisi tutamwamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli na tukatenda matendo yaliyokuwa mema. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wala yubadilannahum min ba'di khawfihim amna, wakiwa hivyo wakasimama katika msimamo wa imani na kutenda matendo mema, basi Mwenyezi Mungu atawaletea mabadiliko. Mabadiliko hayo ni mabadiliko na mafanikio ambayo atawaondolea hofu walizokuwa nazo, hofu za kuogopa viumbe wenzao, hofu za kuogopa makafiri ambao hawana jambo, hofu za kuogopa hata wachawi tu. Muislamu aliyemwamini Mungu na Mtume Muhammad na akatenda matendo mema hatishwi, ahofishwi na yeyote yule. Yeye hofu yake ipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama endapo mtamwamini Mungu na mkatenda matendo mema kikweli kweli, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaletea mabadiliko katika kila nyanja, kila sekta, kila sekta. Atakuondoleeni hofu Na atakuleteeni amani na utulivu. Lakini mafanikio yoyote ambayo unaweza kuyapata, naweza mkawa nayo, ni lazima mnapotaka mabadiliko, jibu linakuja hapa. Mwenyezi Mungu anasema mkitaka yote hayo, basi yaabudunani wala yushrikuna bi shay'a. Sharti la kwanza, mumtangulize Allah mbele katika kila jambo, muabudu Mwenyezi Mungu haka ibadatihi, haki ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muabudu, mumtangulize katika kila jambo mnalotaka kulifanya ili muweze kupata mabadiliko. Yaabudunani, waniabudu mimi Mwenyezi Mungu, wala yushrikuna bi shay'a, wala wasinishirikishe na kitu kingine chochote. Kwa maana Mwenyezi Mungu umwabudu yeye ambaye ni wahda, anayeleta mchana, anautoa mchana akaleta usiku, anaufanya usiku ukawa mchana, anayemfanya mzima akawa mfu na mfu akawa mzima, anayemfanya mzima akawa mgonjwa na hatimaye baadaye mgonjwa akawa mzima, anayehuisha Mwenyezi Mungu kufisha na kuhuisha ni yeye, hana mshirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini anatupa indhari na onyo Allah tabaraka wa Taala kwa kusema waman kafara ba'da dhalik faulaika humul fasiqun, na yeyote atakayekwenda kinyume baada ya ahadi hiyo aliyotoa Mwenyezi Mungu, basi hao watakaokwenda kinyume na mambo hayo watambue kuwa wao ni watu waovu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jamia astaghfirullah.